Kija kwenye ishu ya goli na mfungaji, kwangu mimi nafikiri juu ya kwamba anafanya vizuri sana na kiwango chake kimekuwa consistent sana, lakini nafikiri bado ni kama vile Che Malone bado yuko underrated kiasi fulani.
Goli. Ehe.
Bado nafikiri watu pengine hazungumzwi kama vile ambavyo anataka kuzungumzwa. Unajua Che Malone tangu anajiunga na Simba ameweka pacha na wachezaji wanne tofauti. Na mind you, msimu uliopita pia hakukuwa na bima yoyote ya maana mbele yao, kwa maana ya namba 6 ambaye alikuwa anafanya covering kwenye lile eneo, lakini hukuwa unaona kutetereka kwa kiwango chake. Yani alikuwa consistent, ulikuwa unaweza ukamwekea Inonga, leo akacheza na kazi, mambo yakawa vile vile. Ulikuwa unamweka msimu na Hamza Chamu, lakini unaona consistency ya kiwango chake. Then msimu uliopita pia juu ya kwamba alitakiwa kuwa consistent na pacha tofauti tofauti, lakini pia ni kama vile alikuwa anatakiwa yeye mwenyewe pia ajiongeze kutokana na ule uhaba ambao ulikuwepo kwenye eneo la juu yao, kwa maana ya namba 6, bado afanye covering ya baadhi ya makosa mengine. Kwa hiyo nguvu kubwa inatumika na bado mwendelezo unakuwa uko pale pale. Unamwona mchezaji ambaye kwa dakika 90 bado anakuwa katika kiwango kile kile, juu ya kwamba kunakuwa kuna wakati mwingine mazingira yanakuwa si rafiki kwake, hasa msimu uliopita. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho naweza nikasema kinamfanya pengine tunamzungumza kwa sababu watu wanajua uwezo wake, tunajua ni miongoni mwa mabeki wazuri, lakini I feel somehow underrated. Lakini nafikiri msimu pia amekuwa na element pia kwenye mipira iliyokufa. Unajua naye pia ni goli lake la pili msimu huu. Kuna goli ambalo alifunga dhidi ya Fountain Gate, kona ile. Ilipigwa kona fupi ya Huaka ichonga ndani akafunga, na jana amefunga tena bao muhimu, na hata assist ya bao la kwanza ambayo Kibu alifunga kwenye mchezo dhidi ya Tripoli ilipigwa free kick na Hua, ni kichwa cha Che Malone Fondoh cha kurudisha mpira ndani, ndo ikapatikana tikitaka ya Kibu. Kwa hiyo kuna namna ambavyo amekuwa katika kiwango bora tangu ajiunge na Simba, lakini kuna namna ambavyo amekuwa akiuathiri pia mchezo kwenye maboksi yote mawili. Yaani anaathiri kwa kiasi kikubwa sana mchezo kwenye boksi lake kutokana na uwezo wake wa kuzuia, lakini pia kunakuwa kuna element ya kuisaidia timu msimu huu hata kwenye nyakati ambazo mipira iliyokufa inapatikana.